Mmoja kati ya malejendari wa gospel music hapa nyumbani Tanzania ni Pastor Paul Safari kutoka DPC Dar es Salaam, na yuko A-Town hapa kwa ajili ya event ama ibada kubwa ya uweponi mwa Bwana. Pastor, kwanza umeonaje hii ibada Arusha?
Ilikuwa ni ibada imekuwa nzuri kweli, imekuwa ibada ya uwepo wa Bwana. Event ambayo ilikuwa imeandaliwa tu kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Imekuwa special.
Okay. Kuna maswali yangu mawili ambayo nataka kidogo watu wasikie majibu kutoka kwako. Kulikuwa kuna mgogoro kati ya Tasha Cobbs kufanya collabo na Nick Minaj, na wewe ukatoa maelezo sana. Ulionaje? Ulikuwa unazungumzia kuhusu mwimbaji wa gospel kufanya collabo na mwimbaji ambaye ni wa secular. Leo labda uweke wazi zaidi, nini ambacho unakiona? Kuna shida yoyote kufanya hiyo kitu ama ni nini?
Wewe unajua kuna shida. Kuna shida. Kuna shida.
Iko wapi?
Kwa sababu kufanya collabo na mtu ambaye anamsifu, kwanza Biblia inasema hivi, nuru na giza havipatani. Watu wawili hawezi kwenda njia moja wasipopatana. Msifungiwe nira na wasio haki isivyo stahili. Unaweza kufungiwa nira na wasio haki inavyostahili. Kwa mfano, kuna ndugu yako hajaokoka, lakini mna harusi. Una rafiki hajaokoka, mna harusi. Hiyo mnaweza mfungia nira mkafanya kitu pamoja, mkafanya collabo pamoja kwa ajili ya harusi, kwa sababu haina shida, inastahili. Lakini naposema isivyostahili, lolote ambalo liko kinyume na Mungu. Kwa mfano mwimbaji wa kama mimi Nicki Minaj, wewe angalia muziki yake. Nimefanya utafiti, yule dada ana mapepo. Na yeye mwenyewe amesema ana spirit ambayo akifika stage ina manifest, inajidhihirisha na ina tabia tofauti. Nyingine inakuja kama roho ya kuua, nyingine roho ya uzinzi, na mwingine ana mapepo. Na amesema mwenyewe, nimefanya utafiti kwenye video zake. Sasa amekuja, umefanya collab na kwenye ule wimbo wa Tasha Cobbs, sikiliza maneno anayoimba, hamsifu Mungu, anaimba kuna neno pop peps, anaimba jinsi Mungu alivyompa mansion, beach, sio vitu gani kupitia Pepsi, nafikiri Pepsi za mfadhili. Kwa hiyo anasema ndizo baraka. Kwa hiyo huo ni upotoshaji wa kweli, na kwa sababu ana nguvu, ana influence. Kwa hiyo anapokuja inachoonyesha kwa watu kwamba aha, kumbe. Kwa hiyo Tasha Cobbs kufanya naye ni kama anamsafisha huyu, lakini huyu anamchafua huyu. Sio kama unanielewa? Maana amemaliza kufanya collab akaendelea maisha yake, kesho yuko uchi. Sawa? Ni kama huyo bwana nani huyu mwingine Black Yes.
Snoop Dogg.
Ameimba yeye sasa hafanya collab, ameimba gospel album. Watu wakasema unajua msukumu ni neema, lakini unajua maana yake nini? Akishafanya gospel, akishamaliza, kesho unamwona na msokoto wa bangi tayari unafanya injili ndio ionekane hivyo kwamba naweza kumbe nikaishi namna hiyo, lakini injili ni kwamba imba kile unachokiishi. Kwa hiyo ndio mtazamo wangu.